Nimefurahi kwa bei ya mauti yake. Mimi ni mtoto wake. Oh, kombo. Piga makofi. Lewa, na kombo lewa na damu ya Yesu. Kombo, olewa, oh, mimi mwana wake kweli. Piga makofi. Oh, kombo. Sasa mnaona watu wanaanza, wengine wanaanza kusimama. Sasa sikilizeni wimbo huo huo kwa staili tofauti. Nimekombolewa na Yesu, na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake. Mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kuna tofauti gani kati ya hizo staili mbili? Kuna tofauti gani? Sasa niwaulize swali. Katika hizo staili mbili, staili ipi ni nzuri, ipi ni mbaya? Hakuna mbaya. Kuna mtu mmoja amesema hakuna. Hilo ndio jibu sahihi. Zote mbili ni sahihi, lakini kila mmoja ina mahali pake. Nikiwa kwenye kambi la vijana na tunaimba kwenye, tumezunguka moto, zile kambi zetu za moto, ile staili ipi ambayo itanoga zaidi? Ya kwanza. Lakini ikiwa kwenye ibada unataka kutoa wito, mtu ajitoe kwa Yesu, unaweza ukatoa wito kwa ile staili ya kwanza. Kwani watakuja? Watakuwa tu hawatoki. Kila mmoja ina sehemu yake. Na sasa unajua kama waimbaji inatakiwa tuwe tunaimba kwa akili, tukijua kwamba huu wimbo tuimbeje na tuimbe vipi kwa mahali gani. Hicho ndio kitu kikubwa. Na tukifanya hivyo uimbaji wetu utakuwa na nguvu zaidi. Bwana asifiwe.